Kwenye mechi kwa asilimia kubwa sana tumeiona timu inaanza kuchukua shape yenye ambayo tunahitaji huko mbele, japo kama kisi nimesema hii ni mechi ya ni test, tumetrain tuangalie kama tuna uwezo wa kufika ku create chances nyingi na kuzitumia. Part moja tumeipata, tuweza ku create chances, bado hatujakuwa ile kuongezea umakini katika kumalizia. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema kwanza napongeza wapinzani wetu waliweza kupata ushindi. Wao wanajua plani walikuwa nayo imefanikiwa au sijui kiasi gani, lakini kwa upande wangu wametupa challenge ambayo nilikuwa nahitaji kuona kucheza na timu ambayo iko offensive, nijue tuta counter vipi, tutafanya vipi. Kwa hiyo nimeona wapi tumeishia na wapi tutaongezea.
Kama kuna swali kwa kocha.
Kwa Burundi. Kocha Ndayiragije, mwabonye gute urukino muri rusangi naho urukino rwa kivandimwe?
Rukino rwiza navuga ko ari urukino rwari rufise rythme nziza na nari niteguye kubona ikipe yataka cyane ukuntu nari nshobora kuyidefenda nayo nkagira nka counter attack. Ndashima Imana ko uko na hari ikintu nabonye ko bitangamo umuco mwiza, kwa ndizera ko imbere tuza gutera imbere sana.
Swali lingine?
Mwalimu Etienne, pole kwa matokeo. Kwa jinsi ulivyoangalia mechi kiufundi, unafikiri tulikuwa bora eneo gani tukashindwa kutumia, na tulikuwa na madhaifu katika eneo gani wenzetu wakaweza kuyatumia?
Ya la kwanza ni hilo la tuko na tatizo ya kufocus kwenda sana mgoli, kuforce, kulazimisha kwenda mgoli hasa kwa in shooting. Nikiangalia kipindi cha kwanza nadhani tunaweza kuwa tulikuwa juu zaidi possession kama sijidanganyi, lakini ukiangalia shoot on target tuna moja. Kwa hiyo na nafasi zipo za kufika kupiga au za kulazimisha. Nadhani ndio kitu ambacho tunahitaji kutumika yeko, lakini kwa kiufundi ukiona timu inaweza kufika pale kufanya hayo, kuna kazi imefanyika huku nyuma, na imani kuwa tukiendelea tena kupush tutakuwa na bora zaidi.